Maisha yana mengi, watu wanapitia vitu vingi kwelikweli kwenye maisha. Omba yasikukute, endelea kuyasikia tu kwa jirani. Nimesema hivi kutokana na moja kati ya kisa ambacho kwa mara nyingine tena leo nimekuletea. Hichi ni kisa ambacho kinawahusisha watoto watatu kutoka familia moja. Wa kwanza ni wa kike, wa pili wa kiume na watatu ni wa kiume. Hawa ni watoto ambao kwa sasa wanapitia mambo magumu. Kwa sasa wamekuwa ombaomba. Wanasema kwamba walishuhudia kwa macho yao wenyewe baba yao akimuua mama yao kwa kumchoma choma visu tumboni na kumchinja shingo yake. Sababu kubwa ni nini? Kisa ilikuwaje mpaka baba yao akafikia hatua ya kumuua mama yao bila huruma mbele ya watoto wake? Ungana nami leo ili uweze kukijua kiundani kisa hichi na ujue kwamba kuna watu wanapitia mazito kweli kweli. Kisa hichi kilitokea nchini Rwanda, kilitokea mwaka 2018. Kinaihusisha familia moja ambayo mwanzoni iliishi kwa furaha na amani. Familia baba na mama walibahatika kupata watoto watatu. Wa kwanza alikuwa ni wa kike ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 16, wa pili ni wa kiume ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 13, na watatu ambaye ni wa mwisho kitinda mimba ni wa kiume pia ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 10. Wa kwanza dada yao anafahamika kwa jina la Alisi. Alisi anasimulia kwa uchungu. Kwa sasa yeye ndiye mama, yeye ndiye baba, yeye ndiye mlezi wa wadogo zake hawa wawili. Kila kitu wanamtegemea yeye, ikiwa naye ni mtoto mdogo bado. Licha ya udogo wake, lakini anapambana kwa kila hali kuhakikisha wadogo zake wanakula, wanavaa na maisha yanaenda kwa kuombaomba na kufanya vibarua vya hapa na pale. Ilikuwaje lakini? Alisi anatusimulia kisa hichi, anasema kwamba mwanzoni familia yao ilikuwa ni familia yenye furaha tu. Baba yao ni mchakalikaji, mshughulikaji wa hapa na pale. Mama yao alikuwa ni mama tu wa nyumbani. Baada ya muda kidogo, baba yao alianza kubadilika kitabia. Alianza kujihusisha na wanawake tofauti tofauti, kuwa na michepuko kadha wa kadha. Hii ni tabia ambayo ilionekana kumuudhi mama yao. Mama na baba wakawa wanagombana kila siku kutokana tu na tabia ambayo alianzisha baba yao. Hichi ni kitendo ambacho kilifanya mama kushindwa kuvumilia kuendelea kuishi pale nyumbani, kwa sababu alikuwa anapigwa sana kila akitaka kujua ukweli wa tatizo ama kujua ukweli kwa nini mume amekuwa na tabia ambayo si nzuri ya uchepukaji. Hii ikapelekea mama kuondoka nyumbani. Hakuondoka kwa kupenda, bali alifukuzwa, na baada ya kufukuzwa alishindwa kuondoka na watoto zake wote watatu kwa sababu mume wake alimkataza. Alisema mama aondoke yeye kama yeye na kuacha watoto wakiishi na baba yao mzazi. Maisha yalianza kuwa ya tofauti. Maisha yakaanza kuwa magumu kwa watoto wakiishi na baba yao. Baba yao punde si punde akaleta mwanamke mwingine akaanza kuishi nao ndani. Kiukweli Alisi anasimulia kwamba waliishi maisha ya shida, walinyanyaswa, waliteswa, walionewa sana na huyo mama yao mdogo ambaye ndiye mke mwingine wa baba yao. Kiukweli waliishi maisha ya shida, lakini baada ya mama kusikia kwamba kule watoto wanaishi maisha ya mateso, manyanyaso, siku moja akafunga safari kwenda kuwachukua watoto wake. Alipofika pale hakuja kwa amani, mama alikuja kwa shali, akawachukua watoto zake kinguvu, huku akitoa maneno kwamba ni lazima akamripoti polisi kwa kitendo ambacho amewafanyia watoto zake unyanyasaji kipindi chote ambacho mama hayupo. Kiukweli kulikuwa kuna mtafaruku, kuna mfarakano wa hapa na pale, lakini mama aliibuka mshindi. Mama akaondoka na watoto wake wote watatu. Anasimulia Alisi. Anasema kwamba mama pamoja na watoto wake alipokwenda kuishi nao hakuishi nao mbali, kwa sababu kijiji ni kimoja. Alienda kuishi nao kama nyumba ya 5-6 hivi kutoka pale walipokuwa wakiishi na baba yao. Lakini kwa sababu mama aliahidi kwamba ni lazima akaripoti polisi kwa tukio ambalo aliyekuwa mume wake alichokuwa akiwafanyia watoto unyanyasaji na mwanamke ambaye yuko naye kwa sasa. Hichi ni kitendo pia ambacho wakati fulani kilimpa hofu na mashaka mume, akajua kama kweli mama akienda kuripoti polisi kwa yote ambayo yametokea, basi yawezekana sheria itafata mkondo, yawezekana nitachukuliwa hatua. Akapata wazo mume, akasema ni lazima afanye jambo ili mama Huyu asiende kuripoti polisi juu ya yote yaliyokuwa yakifanyika kwa watoto wake na familia yake. Baba huyu akaanza mchakato, akaanza mkakati kuwafuatilia kutaka kujua mama huyu na watoto wake wanaishi wapi. Katika uchunguzi akagundua kuna moja kati ya nyumba ambayo wanaishi. Huko ndiko ambapo wanajikongoja tia maji tia maji maisha yao, ili mradi mkono wao uende kinywani. Siku moja usiku, baba alifunga safari huku akiwa amebeba kisu kikali hadi kwenye nyumba ambayo anaishi mama pamoja na watoto wake. Alipoingia humo ndani bila kugonga hodi, aliingia kwa fujo, kavunja mlango moja kwa moja hadi alipolala mama. Alipofika pale bila kuuliza, bila kusema na yeyote, akaanza kumshindilia visu mama. Huwezi kuamini, bila huruma, roho ya ukatili halisi. Anasema kwa mara ya kwanza aliiona kwa baba yake akimuua mama yake. Alimchoma visu vingi tumboni, lakini mwisho wa siku akamchinja shingo, alafu baba akatembea zake. Hichi ni kitendo ambacho kilifanya Alice pamoja na wadogo zake kutoka mbio, huku wakipiga kelele wakiita majirani waweze kusaidiwa. Lakini mwisho wa siku msaada waliopata kutoka kwa majirani, majirani wakaenda kumkamata baba kwa nguvu na wakamfikisha kituoni. Huko kesi ikaanza kulindima baba kwa kesi ya mauaji kwa kumuua mama. Baada ya baba kushikiliwa kwa kesi ya mauaji, basi watoto wakaanza maisha mapya sasa. Wanasema kwamba toka siku hiyo, siku ya kwanza walipoenda polisi kuhojiwa, kuchukuliwa maelezo, wanasema kwamba hawajawahi tena polisi na wala hawajaienda polisi na hawajui nini kinaendelea polisi na hawafahamu pia, je, baba yao alifungwa ama aliachiwa huru toka mwaka 2018? Na kama alifungwa, Alice anasema kwamba hawajui baba yao alifungwa miaka mingapi, na kama aliachiwa huru hawajui kifungu kipi kilitumika kumwachia huru baba yao, kwa sababu hata wale watu majirani waliokuwa wakifuatilia kesi ama ndugu waliokuwa wakifuatilia kesi hawajawahi kuambia ni nini kinachoendelea mahakamani kwenye kesi ya baba yao kwa kumuua mama yao. Hadi leo wamebaki dilema, wamefumbwa, hawaelewi chochote toka mwaka 2018. Maisha yao Alice pamoja na wadogo wake yamekuwa ni maisha ya kuungaunga sana. Alice kama ni dada amekuwa akijishughulisha shughuli za hapa na pale, vibarua, ili mradi awasaidie wadogo zake. Lakini wadogo zake walikuwa wanasoma. Mwisho wa siku wakaona kwamba haina haja ya kusoma ikiwa dada yao ameacha kusoma kwa ajili ya kuwasaidia wao, kwa nini na wao wasiache kusoma waingie kupambana kwa pamoja? Hadi hivi sasa ambavyo mimi nazungumza na wewe, Alice pamoja na wadogo zake wawili kwa sasa hawasomi. Wameamua kuungana, kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaendesha maisha yao kwa namna moja ama nyingine. Shule tena kwao haina maana, watasoma vipi ikiwa mahitaji mbalimbali ya shule yanawashinda? Japo wanajiuliza sana maswali mengi kuhusiana na kesi ya baba yao. Hivi ni nini kilitokea toka mwaka 2018? Maswali hayana majibu kwao. Ni watoto wadogo, hawana msaada wowote, wanahangaika wao kama wao. Hichi ni moja kati ya kisa ambacho unaweza ukakisikiliza alafu kikakufanya ujiulize maswali mengi sana. Kwa nini hawajui baba yao alifungwa ama hakufungwa? Na kama alifungwa, mbona hawajui alifungwa miaka mingapi gerezani? Na kama pia hakufungwa, kwa nini baba yao hakufungwa wakati mbele ya macho yao walishuhudia baba yao akimuua mama yao? Na kama alifungwa, walitumia ushahidi gani? Mbona hawakuitwa mahakamani kwenda kutoa ushahidi kwa kile ambacho